Hii mlima ni kubwa. Wow. Nyangali. You guys, I'm tired. Huyu rafiki yangu anajikaza kabisa. Angalia penye tumetoka. So unaweza ona ni kama ni karibu, but it's some like hii mlima kwenda chini it's like naangalia chini kabisa. It's about kilometer. Tupande hivyo. So hii ndio place yenye mtoto alipigwa na aliweza kuchukua zile waya ambazo zinatumika kulipua hizi mawe na akaenda nayo home. So watu wa Nyangali, if you have got a kid ambaye ana hang hang na waya yenye hujui imetoka wapi, inaweza kuwa ilitoka kwa hiyo factory ambayo imejengwa this side hapa ya kupasua hizi mawe. So hiyo ndio biashara inaendelea. Tuko kwa msitu ya Nyangali. By the way, hatuna barabara ya kwenda hapo specific. We just tracing. Jaribu kwa sababu tushapewa direction na wakazi. Sema it's a good place, lakini wanasema hapa nyoka ni wengi. So tunajikaza tu. Nasema hey, tutapitia wapi? Nyoka ni wengi. So hatujakutana nao so far, but we are suspecting there might be something bad here, but all in all lazima turuke nayo. We. Naweza kuwa na kitu hapa kwa hiyo. Unajua nikiona matawi ikitinka tinka hivi naona roho, nashika roho ndani ya mkono na mikono. Wala la la. Na mbona watu hawakujangi huko? How comes we are the first people? Eh? Eh. Wala la la la. Eh? Nitakuja kweli? Eh. Hey. Wow. Ai. Wa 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 wa. Wa wa wa. So as you can see kuna mstari imechorwa pale, you cannot go beyond there. Ukienda hapo, upita hapo, utarudishwa back. Taka kupita hapo, maafisa wa polisi wamewekwa kuchunga. Basi. So hapa hii ni huko anaitanga Luanda. Mawe ile iko flat, unaweza kaa hapa. You can chill here and unaangalia kule chini. You can see, eh? Hii ndio Nyangali sasa. Hii ndio Nyangali. You can still go. Acha tusonge huko jituoni. La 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 la. Haya. Haya. Shika hii. Shika hivi. Hivyo. Yeah. So this is the place. This is the place yenye ni mlima wa juu wa Nyangali. So like one and a half 1.5 kilometer kwenda chini. Nimehema bana. Okay. So bado tunaweza panda juu. Tunaweza panda. Sawa. Nichunga nyoka tu, nyoka tu. Ah. Wala la la la. Wala. Welcome faster boy. Come pole pole. Ah. Wala la la. Sasa I'm trying to imagine. Najaribu kuimagine, si ndio? Mtu sasa hii Goliath. Eh? Isaac ama anaitwa nani? Sasa mnyama atokee huku yule hatari. Tutakimbia aje?
Hapo huwezi kimbia.
Tutakimbia aje?
Hey.
Or in case tukutane na ule nyoka anaaminika kuishi hii place. What can you say? What can you do?
Hapa.
Ah, I'm even worried. Naona mashimo hapa. Kwa mashimo ndio walisema tunakwanga sana sana unaweza pata kamechunguli.
Chungulia.
Ah. So people, nilikuwa nimetulia tu home nikasema sababu this place walikuwa wanasema hapa ndio kunalipuliwa. But so when you are here Huku ni Kibabii.
Hey.
Huku ni Nyangali. Wakipasua hii mlima kwenda pale chini za around, let me say, 1.6 1.7 kilometers. So ukiwa pale chini wanaipasua mpaka the other side. Ukiwa huko chini utakuwa unaona side ya huko.
Hey, Kibabii.
Kila sauti inasikia hiyo ni ya nyoka. So this place is not good, eh? Hata kama watu wanakaa, but it's not a good place. Tumerisk sana kurudi. But we are trying to imagine ile tutakuwa tunateremka hii miteremko yenye tumepanda. It's not easy. But this is a place. Mstari kama unaweza onyesha mstari imechorwa.
Songeka hapo ba.
Okay.
Hiyo mstari iko hivi imepiga kona sasa unaweza simama watu hapa wenyewe. Angalia huko chini.
So mstari imechorwa pale. We don't want to risk because we don't know why they have done that mstari. But I think ni penye watu itakana wapite, si ndio?
Eh.
Right. Nilikuwa nimechill tu nikasema, ah, acha ni stroll kiasi and see this type of mstari they have drawn. So we cannot move close because naona huko chini kampuni. Oh ha. The company is there, you can show them. If you can show them, I think they
Ukizunguka tu hapo hiyo kona.
I'm worried. They might arrest me. No. We can't do that. Sitaki kula maharagwe. Hii niwachie kibasu peke yake. So this is the place.
Hapo wenyewe.
Okay. So this is the company. I think walichukua mahali padogo sana. Yeah, so cannot go beyond hii line, hii line. Inamaanisha hiyo ni mali ya wenyewe. So I'm trying to imagine wakipasua hii mlima na hii ndio mpaka. So watakata namna gani mpaka hii mpaka ibaki hapo? So hii ndio fence. So najaribu kuimagine hii fence itakuwa namna gani. But hey, there's some of good things, kampuni ndio yuko chini and huku hivi ndio mawe inapasuliwa. So that is what you can see. People are down there, they are working na mambo iko sawa. So no problem, guys. I can see. Hapa ndio penye wale wazungu walikuwa wanaishi kitambo, on the other side. Si ni hapo?
Ni hapo chini.
Pale chini. So hivi ndio mambo iko. Watu wanaunda pesa. So hawa watu wanataka kuunda pesa mpaka huku juu. Wow. So tunaweza enda huko juu.
Songe, songe.
Ukishika. Naweza enda huko juu.
Nano.
Nyangali, hii ndio mlima ya Nyangali. Kama ushaifika Nyangali, huu ndio mlima mkubwa. Huu ndio mlima mkubwa wa Nyangali. If find time unaweza kuja ukatembea. Yes. Aha. So side ya huko ni Miluki.
Eh.
Huko ni Manja Kibuke. Huko side ya chini Nyangali. Alafu let us show them. Kibabii.
Yeah.
Kibabii Nyanga, Tunya.
Huko ni Bwema.
Bwema side ya? Bwema ni kule.
Kibabii University.
Kibabii University. You can see, show them. Let me show them. Kibabii University is there. So yani huu mlima ungepasuliwa huku na tunaona tu kwa watoto wana cross tu hapo wakienda University of Kibabii. I think you can see the university from a distance in zone. Aha. Unaona vitu kama whitish whitish pale ni mabati. Sasa sijakuja na kamera, but I'm using my phone to show you. Pale Matonge pale.
Mato.
Barabara ya Matonge, the rest of the places. Jamani. Msitu iko sawa. So guys, thank you for watching. Sisi tumekuonyesha mlima ya Nyangali, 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 Nyangali. Huku ndio Nyangali. Ukisikia Nyangali, so hii ndio mlima penye kutoka hapa tuko at the top, at the picnic of the mountain, the mountain ya Nyangali. Naona kamsee kingine pale kako pale pia kanajikaza.
Eh.
And I'm told usharati mwingi inafanyikanga hapa sana. Na sijui mademu anafikaje huko na machali. Utafikaje huko na chali? How?
Nashindwa ba. Sasa sisi wanaume tumeng'ang'ana hivi.
Utafikaje huko? Kung'ang'ana hivi ukuja peke yako na sasa ukiwa na demu akiwoshe akimi siwezi fika huko akiwoshe oh.
Sasa problem ubiringike. Ushuke huko chini. Oh, I can see the people. Oh. Sasa tukienda huku chini tunaweza back hivi, si ndio? I feel there's a place we can still go back. Tukitumia tu huku side ya huku. Wow. Sasa hapo ukibiringika, hapa tu pe umesimama hivi ukibiringika tu uanguke huko chini. Wala la la la. Si ni dunda tu analeta. Hata tu ngoma ina dance, upiga tu muziki tu. Ukamwambia bye bye. Wow. Walikuwa wametuambia nyoka ndio nyingi huku sana. Maybe zinakuanga asubuhi. So I'm sure we can exit this place using these routes. Well, let's try. Let us try. Hebu shika hivi.